Hoja na matamko ya sera. Miundo na taratibu nyumbufu kumwezesha Mtanzania kujiendeleza kwa njia mbalimbali katika mikondo ya kitaaluma na kitaalamu. Serikali imejitahidi katika kufanikisha upatikanaji wa haki ya elimu kwa watoto wa jinsi zote kwa kuwezesha uandikishaji kufikia asilimia 105.5 ya wanafunzi katika elimu ya msingi. Hata hivyo, elimu baada ya elimu ya msingi imeendelea kuwa na changamoto mbalimbali kwa sababu mfumo uliopo sasa unategemea zaidi utaratibu wa kuchuja wanafunzi kwa ajili ya kuendelea na masomo badala ya kutoa fursa ya kuendeleza kadri ya uwezo, vipaji na vipawa vyao. Mfumo huo pia umejikita katika taaluma na ulibuniwa wakati shule na vyuo vikiwa ni vichache, na ulilenga zaidi dhana ya kusoma na kumaliza katika ngazi ya chuo kikuu, na hivyo kuwafanya wale wanaoshindwa kuendelea kitaaluma kuchaguliwa na kujiunga na elimu na mafunzo ya ufundi stadi au mafunzo ya ufundi. Hiki ni kiashiria cha mfumo kushindwa kutoa fursa anuwai za elimu na mafunzo ambazo zingeweza kumfanya muhitimu apate ujuzi na maarifa kwa ajili ya ulimwengu wa kazi. Elimu hiyo ilikuwa ni elimu nadharia. Naam, jana katika maabara akiendelea kutoa maelezo kwa Mheshimiwa Rais katika maabara hiyo. Halikadhalika, kwa muundo wa elimu yetu ya 2+7 + 4 + 2 + 3, mwanafunzi anayeanza masomo akiwa na umri wa miaka 7 atamaliza elimu ya juu akiwa na umri mkubwa, takriban miaka 23, ikilinganishwa na nchi kama Afrika ya Kusini, Mauritius na Mauritius ambao mifumo yao iko tofauti kidogo na sisi. Na mtazamaji wa TBC1, naendelea katika swala zima hilo la kuangalia maabara hizi na wanafunzi ambavyo wameandaliwa katika swala zima hili la elimu ya mafunzo maabara. Rais anapata maelezo kujiridhisha kutokana na agizo alilolitoa. Sera hii, mtazamaji wa TBC1, imezungumzia pia masuala mtambuka. Elimu ambayo inatakiwa kutolewa ni ile elimu ambayo inalenga katika kudumisha amani. Utandawazi, tofauti za kiuchumi na mwingiliano wa watu wenye tamaduni mbalimbali umechangia katika kuleta mabadiliko ya maadili na tabia na hivyo kuleta changamoto za amani katika jamii.